Hivi sasa inshallah nitamkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania, Sheikh Uthman Ali Kaporo, aweze kuzungumzia sala hili zima, utaratibu wake, lakini nini jumuiya inafanya. Walana maa Sheikh Uthman Ali Kaporo, Rais Jamiyat Al-Khairiyya Litahfidh Al-Quran Al-Karim, yulqi kalimatan an al-jam'iyya wa hawla tartib barnamij tawzi' hadhihi al-masahif.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinati min al-huda wal furqan. Wassalatu wassalam ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-hudhur, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yasurruni wa yusharrifani fi hadha al-yawm al-mubarak an usharikakum farhatana fi hafli tadshini tawzi'i al-masahif al-sharifa fi mukhtalafi anha'i Tanzania fi itari mashru'in 'azim tatajalla fihi maani ar-rahmati wal-ihsan wa tushimu fihi ayadi bayda min biladi al-haramain al-sharifain ila rubu'i Ifriqiya, yahmiluna fi qulubihim hubb al-Quran wa nashri nurihi fi kulli makani fi anha'i al-alam. Wa bihadhihi al-munasabati al-karima ataqaddamu bijazili ash-shukri wal-imtinan liwafduna az-zair min al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiya wa li jam'iyyati al-inayati bil-mashhaf ash-sharif ala da'miha al-karim lihadha al-mashru' al-mubarak alladhi satamtaddu atharuhu ila qura wal marakiz wal madaris wal masajid, fayan'amu an-nasu bikalamillah wa yatarabba alayhi jilun qur'aniyyun mubarak. Kama la yafutani an u'abbira an 'azimi shukrina wa taqdirina limarkazi al-Jazira fi Tanzania ala dawrihim al-mihwari fi tansiqi wa توزيع والمتابعة وحرصهم على إيصال المصحف الشريف إلى مستحقيه بأمانة واحتراف. وإننا في الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بتنزانيا نؤكد التزامنا الكامل بخدمة هذا المشروع ليصل كل مصحف إلى من يستحقه وترفع به راية القرآن في وطننا العزيز. نسأل الله أن يبارك في الجهود وأن يكتب الأجر لكل من ساهم في هذا العمل الجليل صغيرا كان أو كبيرا، وأن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم سبحانه وتعالى. Ndugu zanguni katika imani, baada ya utangulizi mfupi wa jambo letu hili, tuwashukuru sana ugeni wetu huu uliokuwepo unaoongozwa na Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq kutoka Mamlakatul Arabia Saudia. Tunawashukuru sana kuweza kuja na mubadara huu wa aina yake katika nchi yetu. Nadhani hii itakuwa ni sampo mpya, ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu kwa kiwango ambacho kilichokuwa kimefika. Kwa orodha ya misahafu tuliyokuwa nayo inafikia 200,000 na kitu. Hii ni awamu ya kwanza, na inshallah kama tutaigawa vizuri na tutaenda vizuri, tutaondoa kabisa ufakiri wa misahafu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa mubadara huu tayyiba, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri katika kufanikisha jambo hili ambalo lilokuwa zuri kabisa. Katika hili sisi tutoe maneno mawili tu. Neno la kwanza, ili jambo ni adhimu, kama alivyotangulia kusema pacha wangu wa Al Jazeera Tunatakiwa misahafu hii tuitumie katika hali inayostahiki, katika malengo yanayotakiwa, kwa sababu kheri siku zote huzaa kheri, lakini kheri ikiendeshwa kinyume, ile kheri inaweza ikakatika, na kumbe sababu ya kuikata ile kheri tunaweza tukawa sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuitekelezee haki yake hii Qur'ani, ikasomwe, isiwekwe katika makabati, tukawasomeshe watoto wetu, tukawahimize mabinti zetu waisome na waihifadhi Qur'ani ili waiingize katika utaratibu wa maisha yao ya kila siku. Hili ni jambo adhimu, tunatakiwa sisi tuliokuja hapa tulichukue katika mwiko wake. Lakini la pili, ndugu zanguni katika imani, sisi ni Waislamu na uongozi wetu ni Qur'anil Karim. Ndugu zetu zaidi ya kutupa sisi Qur'ani, wanatoa ishara muhimu ya kuona umuhimu ya watu kushikamana na Qur'ani tukufu. Mafanikio yetu yanadondoka kwa kuiacha Qur'ani tukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muda mchache tu tumewatangazia Waislamu, njooni mje kuchukua msahafu. Kwa muda wa siku mbili mmefika kwa kiwango hiki. Hii ni kuonyesha kwamba mmeshikamana na mna mapenzi na Qur'ani tukufu. Naomba ndugu zanguni, haya mambo tuyaweke katika nafsi yetu, katika utendaji wetu wa kila siku. Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo mafanikio yetu, Qur'ani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Haya hayawezi kuwa kama sisi wenyewe hatukuitamathali Qur'ani katika matendo yetu na akhlaqi zetu za kila siku, kama alivyokuwa mtume wetu, kana khuluquhu alquran. Na sisi tabia zetu ziwe Qur'ani, tabia za watoto wetu ziwe Qur'ani, tabia za wake zetu ziwe Qur'ani. Na huu ndiyo mafanikio makubwa ambayo tutakayokuwa tumeyapata, anayoyapenda Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ndiyo kila kitu. Nisisahau kwa kumalizia la mwisho kabisa, Qur'ani ni amani. Qur'ani ni amani, kwa sababu Qur'ani ndio iliyokuja na Uislamu. Na Uislamu jina lenyewe Uislamu, al-Islamu ni amani, al-istislam ni amani. Na msisahau tunaingia katika jambo kubwa hili tunalokwenda nalo kinchi. Nyinyi ndio wadau wa kuweza kuihakikisha amani na kuwepo katika nchi yetu. Tusikubali kuviona viroboto au vitu visivyoeleweka wanataka kuichafua amani yetu. Tupo hapa hivi sasa. Laiti kama si amani tusingekuwa hapa. Amani ni tunu katupa Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kwa hiyo kila tutakavyoitunza amani yetu ndivyo ambavyo manufaa na furaha itakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Na Qur'ani ndiyo amani yenyewe. Tunapewa nyenzo ya kwenda kuitangaza amani. Tunapewa nembo ya kuilinda amani yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana kwa kutumia Qur'ani ili Mwenyezi Mungu aiweke amani yetu ikae katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu auwafikishe huu uchaguzi unaopita upite kwa usalama, upite kwa usalama na amani, upite vizuri kabisa, tupate viongozi waliokuwa wako vizuri ambao watakaoweza kutuongoza katika sura ambayo ilikuwa iko nzuri. Amuhifadhi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake ambayo atakayokuwa nayo, ili wailinde amani yetu vizuri, tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Natoa angalizo moja. Hii tunayoifanya hapa ni uzinduzi, sio ugawaji. Huu ni uzinduzi, sio ugawaji. Hapa hatuwezi tukagawa misahafu yote 160,000 au 260,000 hapa, haiwezekani. Lakini huu ni uzinduzi. Lakini kila aliyekuja hapa ataondoka na kitu katika Qur'an. Fomu mlizoziandika hizo tutakwenda kukaa kuangalia, na kila mmoja kile alichokuwa kiomba tutaangalia na nguvu ya misahafu itakayokuwa. Inshallah ndani ya wiki moja tutawatangazieni kama tulivyowatangazieni wapi tutakutana tuweze kugawana misahafu hii kwa kiwango kinachohitajika inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, awasaidie ndugu zetu hawa ambao wanaotoka mbali kabisa huko, leo wanakuja kuwasaidia Watanzania, tena wanawasaidia jambo kubwa, jambo la Qur'ani tukufu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunao katika wageni wetu hapa shekhe wetu Abu Anas Abdurrahman Zureik, yeye ndio kiongozi shekhe pale, lakini katika ujumbe wake yuko Abu Abdul Bari Yupo Abu Ahmadi, yupo Sheikh Yusufu, na yuko Sheikh Abu Abdul Aziz. Hawa watu wametoka katika ardhul Haramaini. Mwenyezi Mungu awajalie kazi yao waimalize kwa usalama, mizunguko yao ipite kwa usalama, wafanikiwe katika kazi yao, warudi salama salimini katika miji yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada hadhihi alkalima alan narju li fadilati shaykhuna aljalil Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq ay yatafaddala bilkalima litanzania. Huna mawjudu yani qadatu almuassasati alislamiyya almawjuda fi Tanzania, wa mawjuda yani alaimma min mukhtalaf alanha'i Tanzania, wa mawjudu kaman madaris alislamiyya alladhina ta'tani bilquran alkarim. A'dha madaris alislamiyya mawjuduna huna, ja'u kulluhum liyastalimu almasahif. وزي ما تفضلنا اليوم نحن نقيم التدشين فقط، ولكن التوزيع وزعنا الاستمارات لكل منهم يكتب حاجته، ثم نأتي ندرس مع بعض ونرى من يستحق كم حسب الأحوال وحسب الكمية الذي عندنا. فتتفضل مشكورة تسلم الإخوة وتبدي ما تراه مناسبا إن شاء الله. شكرا.